E bwana, baada ya kifo cha Ezekiel Otuoma kuna tambiko fulani ambazo zilikuwa zinafaa na ziliweza kufanyika kwa Rachel Otuoma, mjane wake marehemu. La sivyo, unapokosa kuzifanya zile kulingana na tamaduni na mila na desturi za Waluo ama Waluhya, jamani, inaweza kufanya hata uage dunia. Jinamizi na kutokelezea usiku tu papap. Nataka muweze kuisikiliza hili kutoka kwa mtaalamu mmoja, muweze kujua unapokosa kufanya haya ni nini kinafanyika. We have done our good research, and it's a guy who knows more things about the Luo culture. Nataka uweze kuisikiliza, anaongea Kizungu Kiswahili, so jamani, samahani kwa hilo.
Because now Kenya anafaa anafanya tafute divorce. Now the process where when somebody dies, it takes 3 days for resurrection of this body. So the body, the soul, the spirit, I mean, the soul will resurrect and come back again and sleep with the living, whatever it is, with the wife or the husband. So for example, the Rachel, let's give an example, the Rachel. So as the way Otuoma was buried yesterday, today, tomorrow, then on Tuesday, Otuoma resurrects. Baada atakuwa kwa ile boma, afaa atoke pale, aende atalala pale. On the third day atakuja alale na Rachel. That is the resurrection time. So the body resurrects on the third day. That is the third day. So atakuja atalala na Rachel. Normally is having sex at night when they are sleeping. That one, then it will be coming like that. Each frequency. So these people, they knew how to do this. After that third day, kuna elder people will come and ask you, did he come? Na akakunywa uji. You know, people, utakuwa ulizwa in public like, oh, baba nani alikuja akakunywa uji? Ulimpea uji akakunywa? Uji means that you give her sex, eh? Alikubali, then you open yourself and give her sex, but that is for opening for you. But when that person refused to come back, there's another problem into that. First of all, he will kill for you every husband you get after remarrying. So when you try to remarry, the people you get dies. The people you get dies. So unaona unasikianga mwanamke fulani ameshazika wanaume tano, watatu. That is a problem. Thirdly, they will bring for you what we call now the spiritual husband and wives. So you want to get somebody to be with. Eh? Unapata relationship, they don't last. Either somebody get sick or somebody get bored with you. Ama anaweza lala na wewe hapo lakini huo mtu asimami. That is the problem. Mnakaa hapo lakini hakuna sex mnaweza fanya. Because that person ako in between you guys. Wewe analala hapa na analala katikati yenyu. When you try to erect anaizima. So that is a problem or consequence. So when it reach for that day, there is what we call in Kijaluo, in our culture we call that now teroburu. Alafu unanyolewa. These are just rituals you are doing. You know, people practice different rituals. But our own, maybe unakuja, then like wanafagia pale kaburini. Then kuna kitamba fulani wanaweka, then like unakuja, then kuna kasherehe kidogo hapo, unanyolewa pale. Then there is another day comes, then there's somebody else coming to remarry you. You get this person who will come to remarry you will not even stay with you. They just come and open for you, then they go. Wanakuja and lala na wewe, then they go. Because when they continue sleeping with you here, watauliwa na huyu mtu. So kuna somebody calls the jateri. In Kijaluo they call the jateri. They only come for that specific thing, but they don't stay with these wives. So ndio after that, this person after ameenda, there's somebody else who was closer to you, either your brother to your husband, or the cousin or whatever, or anybody you choose, will stay with you to give birth. So the first child yenye umezaa hapa will be called this, the name of your husband. That child is for your husband. So it's like you rebirth, you are doing rebirth. Unaona? For the husband. So huyo mtoto wa kwanza ukizaa tu hivi anaitwa jina ya bwana yako according to that culture. So that is how you kill the spirit. After that, the spirit won't even come back again to you again. But when you don't follow this protocol, that's why the reason why people, most of the people will still continuing Having what you call the spiritual husband problem and wife. Because of what? This spirit normally comes and sleep with you every night. So you get used to that. Because the same way you've been living with that, with him there, is the same way these people will still continue living with you. That's how things works. So does not mean when somebody dies, that's how he gone. You have to cut off. You have to divorce this person because he's now dead and you are living. And divorce must be done protocolly. So akikuja ile time apate kunalala na mtu hapa ana feel jealous because even spirit are feeling jealous and I feel jealous, so they will go back. It's like umekutana na bibi yako na mtu fulani, mulishaachana kidogo, mkikutana na bibi yako na mtu fulani, so means so utaachana na huyo bibi. So ukicontinue kumpata na mtu fulani, that's how you'll go and forget about that. That's how things works. Yeah. So we failure to do that, hatapata bwana. Hata ule mwenye anaweza chunga anaweza ua hata ule mwingine because saizi ako na bad omen kwake. Does not mean hata kama ilikuwa sickness, but as long as you lose anybody you are living with, that omen is still just following you. You can still go to the next relationship and you kill that person again.
Na kabla hatujamalizia haya, nataka niweze kuwachezea hii video hapa, muweze kusikiza kwa lugha ya saa ya mtaani, muweze kuisikiza hapa from an udaku side, you know. Sasa mmekosa, mmeanza kusikiza kutoka kwa expert, sasa nataka msikie from the street side. Sasa hizi ndizo tamaduni za Waluo. Jamani, hebu sikilize hii.
We wadaku, msijifanye hamukuona yule Jakom. Yule Jakom mwenye alikuja kwa sanduku ya Omkufi Otuoma akiwa na mkuki, akiwa na mkia ya farasi. Msijifanye hamukuona huyo Jakom. Huyo alikuja kunini mila. Sisi tunaitanga emisiro. Sisi Waluhya tunaitanga ni emisiro. Sai Rachael Otuoma ako na wakati mgumu sana. Anatakana akae pale kwa boma yake for 40 days. 39 days anaenda ananyolewa. 40 days anaoga sasa. Na ukilala, lala kwa bedroom yako peke yako. Ukilala, lala kwa bedroom yako peke yako. Na kama Kimberly ako huko, lala na Kimberly. Kimberly alale sitting room, wewe unalala bedroom peke yako. Na lala bila suruali. Lala bila thong. Wewe hujui mila na desturi za Wajaluo na Waluhya. Hao watu ni wabaya. Kitu kingine Rachael, nataka nikuambie. Kuna tushosho tutakuja, tutakuongelesha. Be open. Kama ulicheat Otuoma akiwa mnini, bado hajakuwa mkufi. Be open, ongea, upewe manyasi, ufanyiwe misiro. Kama utakuja kudanganya ati haukuwahi cheat Otuoma akiwa mkufi, akiwa mhai, tena amekuwa mkufi hujamcheat. Rachael Otuoma utafanyiwa misiro na utafunguliwa, na mahali utaenda kupata bwana mwingine juu bado utaolewa. Huyo bwana utalast na yeye, na utakuwa unapata mimba ni inakuwa miscarriage kwa sababu ulidanganya, ukafanyiwa milugha fake. Emisiro fake. Uto tushosho tukikuja tukuongeleshe. Wewe ongea tu na wao, waambie nilicheat mbaba wangu ama sikucheat mbaba wangu. Wacha usipretend ati ulikuwa unapenda Otuoma na kumbe ulikuwa unamcheat akiwa mgonjwa. Hii nakuambia kwa sababu wewe saa hii ni mjane. Siku ya saba, 7 days, kuna maji utaoga. Na hiyo maji kuna venye utaambiwa ufanye. Mimi sitaki niongee. Wakikuyu na Wakamba, kaeni huko. Nyinyi hamjui mila na desturi za Waluhya na Wajaluo. Nyinyi hamjui. Hii ni mila na desturi za Waluhya na Wajaluo. Yeah. Hata Kimberly hafai kurudi shule for 40 days, 31 achongwe. Wewe uchongwe ama unyolewe ukitaka, venye utaamua. But utachongwa nywele huku kwa kaburi ya mbaba wako na stuli, kaa umekaa hapo unachongwa na kashosho. Okay? Na mtu hafai kukaa kwa nyumba yako akufungie mlango. Wewe hiyo mlango yako fungua saa 12 na ufunge saa 12. Upo Rachael? Na mtu asikuje kwako, mtu asifunge hiyo mlango yako. Huenda mtiktoka yoyote ako kule kwa Rachael amebaki, rudini nyumbani. Rudini nyumbani. Rachel afanye mila na desturi za baba wake peke yake. Nyinyi hamkujua kwa nini ule Jakom alikuja kwa sanduku. Nyinyi hamjui. Uliza Wajaluo na Waluhya watakuambia. Anyway, Mkufi Otuoma, rest in peace, ulizikwa kama king.
40 days. 40 days. Peke yako. Wewe. Anyway, itaisha.
Bana, nimeweza kusikia kuna tambiko fulani ambazo Rachel Otuoma anafaa kufanyiwa baada ya kumzika marehemu bwanake, namuongelea Ezekiel Otuoma. Mimi najua kitu moja tu, mwacha mila ni mtumwa. Lazima uweze kufuata mila na tamaduni za kwako kama unataka kuishi maisha ambayo haina mikosi, kwa kuwa ukikosa kufanya jinsi ambavyo ancestors wamesema, jamani, hata wewe utajipata kwenye kaburi. Na hii imekuwa geni kwangu, sijakuwa nikiisikia kwa muda mrefu. In fact, I was amazed after kuona hiyo video. Kuna mahojiano ambayo huyu jamaa mwenzangu anaitwa Pasho aliweza kufanya, nikaweza kusikiliza ile video lote, nikamsikiza, nikasikia jamani, kuna mambo sijui atanyolewa, sijui mjane lazima anyolewe hiyo siku, anyolewe na wamama wazee, yani tushosho. Mimi najua kwetu hakunanga hizo tamaduni. Mimi najua after mazishi yakishaisha yameisha, lakini kwa Waluhya na Wadhoru ama Waluo, najua hizo ndizo mila na tamaduni za kwao na lazima tuziheshimu. Hebu jamani, kujeni hapo muweze kuniambia, ushai experience jambo kama hiyo ama wewe unalisikia kwa mara ya kwanza? Kama wewe unalisikia kwa mara ya kwanza, please gather here. Even I, hata mimi nimeweza kulisikia kwa mara ya kwanza for a long long time. Kuna stories zingine zilikuwa ni kama siri, you know, ni ngumu jamani, ati lazima ufanyiwe hii tambiko, sijui wafanyie hivi, lazima ukae kwa hiyo boma kwa siku 40. Alafu jambo lingine nimesikia, lazima ajifurie nguo za kwake kuanzia juu hadi chini. Kama ni mtu ambaye anaomboleza bwana ya kwake, lazima afue nguo za kwake. Kando na hayo, sijui afanye nini na sijui haezi, sijui kuna jinamizi fulani usiku itakuja alafu aweze kufanya mapenzi na yeye. A ghost. Yaani mambo ya tamaduni kuyaelewa sijui itakuchukua syllabus ngapi, lakini tulisema kila tribe na mambo ya kwao, lazima uweze kuheshimu tamaduni. Jamani, usipofanya hivyo wewe utaaga dunia. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK. Mimi sijui kama ni mimi tu nimeshangaa kwa kusikia hizo story kwa mara ya kwanza, ama wewe unaisikianga, ama ushai kuwa part and parcel ya kufanya hizo tambiko. Maybe iko, maybe it doesn't exist. Who knows? Only you who knows can be able to tell us clear. But kwangu, I don't know. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.